Kuna mtu ambaye niliongea naye majuzi kati ananiambia bwana B Face alikuwa ameua kipindi amevaa kitu ambacho kini tofauti. Vipi kwa mtazamo wako wewe? Ana vipi kuhusiana na Mswahili mwenzetu Lolilo vipi?
Ah,
Mbona unasema
Lolilo sijui kafeli wapi ndugu yangu.
Amefeli?
Sijui sababu
Mbona mimi sina taarifa kwamba amefeli?
kuna sehemu hauwezi kuongea na msanii, inabidi ongee na manager.
Okay.
So na manager kama umpi respect yake, kumuonesha na sehemu zote kama huyu ndo manager na respect yake inakuwa I make sense.
Kuna mmoja wa tuseme kama modeling ambao wana wenyewe ni international Big Nani, mmoja kati ya mamodo ambao wanafahamika wakiwa wanafanya kazi zao wakiwa nje. Aliwahi kuposti na kulalamikia baadhi ya waandaaji wa modeling hapa nchini kwamba wanapokuwa wanaandaa vitu vyao unakuta labda kwenye ile cover ile badala ya kuweka mamodo wa Burundi wanaweka mamodo kutoka nje. Umeona? Sijui kama hiki kitu labda
Platform Show. Platform Show.
mtazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe bana ukifuata katika exclusive interview yetu ya leo bana. Tunadhani tuna muda mrefu sana tuchongi, lakini tuna mambo ambayo tuko tunafanya. Kwa hiyo muda si mrefu utaona vitu ambavyo tutakuja kuvifanya, itakuwa so amazing sana. E bana, katika exclusive interview yetu ya leo bana, niko na Buja Boy, mmoja kati ya watu ambao wameshiriki sana Platform Show Music Award, lakini kwa mwaka huu au mwaka ambao umeisha, e bana, ndio alikuwa mshindi wetu katika kile kipengele cha mvalishaji bora wa kiinternational kutoka hapa nchini bana, aliweza kuchukua huyu mzigo kama unavyouona hapa. E bana, mzee baba, mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Upo vizuri?
Shwari kabisa.
E bana, kwanza karibu sana.
Yeah, asante sana.
Unajisikiaje kuja nyumbani?
Yeah, niko fresh yani, nimeamua kuja kujichukulia tunzo yangu peke yangu. Yeah.
Na tuambie, hebu tuambie kwanza kile ambacho huwaga unakifanya ukiwa nje ya Burundi. Unajua kuna watu wengi wakishasikia international stylist hawaelewi kitu gani ambacho wewe unakifanya kule ukiwa nje ya Burundi.
Yeah, ni vitu vingi sana navyovifanya, lakini sana sana ni kuvalisha watu. Saizi tunavalisha na wazungu, watu tofauti tofauti, pari tofauti tofauti, kwenye mapati nini, kwenye show nyingi nyingi sana.
Okay. Na unaona namna ambavyo kijana kutoka Burundi anapenya kwa labda kwa wazungu kule, kuna urahisi wote ambao unaupata, kuna ugumu, lazima mtu apambane sana?
Ya ugumu upo kutokana, unajua kwanza zile ni nchi ambazo nchi zetu bado hazijajulikana sana, lakini kazi yako ndo ambayo inakufanya wanakutambua, alafu wanauliza wewe ni wa sehemu gani, sababu kazi unayoifanya inakuwa ni kubwa sana tofauti na nchi ambayo unaitoka ndani.
Okay.
So yani kazi ndio ambayo inanitambulisha sana nje na ndani.
E bana, nadhani watu wengi mara nyingi sana tumeona wakiwa wanapokuwa wako nje ya nchi wakishinda tuzo, wanawakilisha watu na baadaye tuzo anaituma, ila wewe umekuja mwenyewe kuja kuichukua. Hebu tupe kwanza kitu siri ya kitu gani ambacho umehisi labda ukimtuma mtu aje akuchukulie na wewe kuja kuchukua peke yako, kuna utofauti gani?
Ya utofauti upo, unajua kuna utofauti wa uwezo. Unajua kuna watu labda wanapiga budget sana. Lakini mimi kusema tu kweli, tunzo hii imenipa faraja sana, sababu ni tunzo ambayo nimechukua katika nchi yangu na imenifanya mpaka na kule ambayo napofanya kazi kuonesha kama kweli na katika nchi yangu wananitambua, sio kusema tu kama gisi ambao walikuwa wananiona tunaongea nini. Na waza na wao walipiga kura sana, na waza kama mlikuwa mnatizama sana, watu ambao walinipigia kura sana sio watu tu wa Burundi, ni watu wanatokea kule kule Marekani pamoja na nchi zingine mbalimbali, sababu ndo watu ambao wananifuatilia sana.
Okay. Na kwa ni tuzo yako ya ngapi katika toka ulivyoanza, yani kari yako nzima, sasa hivi una tuzo ngapi kwenye kabati lako pale, tukihesabu zinakuwa ngapi?
Hii inaweza kuwa ni tuzo ya tatu. Ya kwanza ambayo imechukuliaga South Africa, na ya pili nikaichukulia tena South Africa, na ya tatu ndo hii, na ingine nitawania soon kule kule Marekani. Ya nawaza inshallah inaweza kuwa ya nne ambayo inayokuja soon.
Okay, bana tutegemee bana anaweza kashinda tuzo nyingine kwa sababu ni kijana ambaye anafanya vizuri na amekuwa ni mtu ambaye anaaminika na watu tofauti tofauti. E bana mimi nataka tuzungumze sasa kuhusiana na stylish hapa nyumbani sasa, kwa sababu tumezungumza kidogo na kare yako na nini. Tuzungumze stylish hapa nyumbani, yani wale ambao wabunifu wa mavazi.
Kwa hapa nyumbani wewe unawaonaje, na labda tuseme hatua ambayo ulianza nayo na sasa hivi labda kuna utofauti, kitu gani ambacho unakiona?
Ya kitu nachokiona tofauti ambayo nimeiona, nimeona katika hii show ambayo imekuwa juzi, hii show ambayo imekuwa Kamenge, kuna utofauti ambayo nimeona wa mavazi, na ndio kitu ambacho nimewakosoa mtu ambaye alihusika kuwavalisha wasanii pale. Kuna mistake ambayo amefanya. So na sababu ni watu wangu sana ambao wanakuaga mimi nakuaga na waspy sana. So ni watu ambao tunaongea sana na vitu vingi sana wanakuwa wanatizamia kwao.
Okay.
So ndio maana nimejaribu kuongea nao na kuwaonesha mistake ambao walifanya, na nikawaambia saizi wasanii wa Burundi wanajituma sana. Kwa hiyo mistake kama hizo wasikuwa wanazirudia rudilia.
Okay. Na kwa kama sio siri, kwa sababu unajua wasikilizaji wetu sasa hivi wanatutazama, unaposema kuna baadhi ya wasanii ambao walivaa vibaya na wale wavalishaji wao wamewavika vibaya, unajua hawaelewi umewacha njia panda. Hebu tutajie mmoja baada ya mwingine, na nani ambao uliongea naye ukamwambia bana, hii issue sasa hujafanya vizuri.
Ya wa kwanza ni ambaye alihusika kwanza na kuvisha wasanii pale, ambaye mimi kujaribu kukutana naye, amekuwa ni sijui nani yule anaitwa kama wanamuita Njo Romantic.
Romantic. Mambo mimi na yeye ameshiriki sana kwenye tuzo zetu.
Ya ni kijana ambaye anafanya vizuri, lakini nyuma amekuja akanionyesha mapunguzo ya wasanii ambayo ilifanya mpaka akafanya ile mistake. So kwa hiyo nikamwambia kuwa asirudi tena.
Okay. Na ni msanii gani kwenye show ile ambao uliona baada ya kuona vile ukajaribu kuongea naye kuhusiana na hili swala?
Ule msanii sasa nikimtaja labda italeta so sana.
Hamna, ni katika kujenga. Unajua ukitaka kujenga bana usiogope.
Ya yani pale kusema kweli ule msanii ni msanii ambaye mimi niko nyuma yake sana. Unaona? Kisha wamekuwa kama wawili hivyo. Unaona, wamekuwa kama wawili hivyo, unaona. So na ni wasanii ambao wako na hits na nawaza nyimbo zao ndio zimepiga sana pale. Ya
Si ni hawa ni DJ Fernando naona nini nani nani, hawa ndio vijana wetu ambao wanapiga piga sana hapa. Hao ni wenyewe hao. Mbona kama unataka unatunyima ubuyu huyo?
Ya majibu kumbe unayo sasa. Ukijaribu kutizama vizuri utaona kile inachokiongea. Ukijaribu kwenda kutizama kwenye ile show, utizame vizuri, uangalie gisi alivyoposti, uangalie gisi ilivyokuwa, utaona kama performance ilikuwa nzuri, watu walipokea nyimbo vizuri nini, lakini mimi sijapendezwa na kile alichokivaa.
Okay. Umeona show ambayo ilikuwa imeandaliwa na kina B Face on the Floor, nadhani uliona baadhi ya performance ambazo walifanya, baadhi ya mavazi. Kuna mtu ambaye niliongea naye majuzi kati ananiambia bwana B Face alikuwa ameua kipindi, amevaa kitu ambacho kini tofauti. Vipi kwa mtazamo wako wewe?
Kwa mtazamo wangu, ya amekuwa ameua kabisa, ametisha.
Ameua.
Ya ametisha kabisa, show imekuwa nzuri, show watu wameburudika, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sawa katika ile show.
Kama?
Kuna wasanii baadhi ambao wameperform kama miziki miwili mitatu na wakashuka kwenye stage. Hicho sio kitu kizuri ambacho kilifanyika kupitia ile show.
Au labda ni mikataba yao ambayo walitakiwa waimbe hizo nyimbo mbili hao.
Sasa hiyo mkataba na show kama ile show imejaza na watu gisi walivyokuja, hakuna mkataba ambao waliambia watu kama wasanii wataimba miziki miwili mitatu wanafika wanatoka. Unaona? Labda tu nitetee na sehemu ya watu ambao walihusika kujitolea kufika pale, wengi hawakuwatendea haki, sababu kuna baadhi ya wasanii ambao waliperform lakini hawakuperform gisi ilivyo.
Kama inavyotakikana.
Unaona sasa
Mfano nani hapo?
wasanii kibao ukiangalia kama Drama T, Double J, Kirikou,
Nimeona watu wanamsema sana Kirikou kwamba alikuwa amepoa sana kama mtu ambaye hayupo.
Kirikou. Ya na amepika kama ni nyimbo mbili tu na akaondoka kwenye stage. So hicho ni kitu ambacho unaweza ukakifanya sehemu ambayo unajiaminia, lakini Kwa mtazamo mwingine kinaweza kukuletea madhara wewe msanii.
Okay. Okay bana, kwa kumalizia malizia, mimi nataka unitajie wasanii ambao unapokuwa unawaona kwenye video, kwenye maisha yao ya kawaida wakiwa wameenda kwenye performance na vitu kama hivyo, uwaga wanavaa mpaka wanasema hawa kidogo wanaweza wakaja hata huku Marekani au sijui Ufaransa wapi wakashindana na watu wengine. Nani na nani ambao unawaona kwenye listi yako unaweza ukawaweka?
Wasanii ambao unajua kuna msanii ambaye anajitahidi sana. Unaona anajua sana. Ni msanii ambao hauwezi kumpelekea vitu vya ovyo na akakukubalia.
Okay.
Unaona, ya tuseme kama Fizo ni msanii ambaye anajitahidi sana.
Anavaa vizuri Big Fizzo.
Anavaa vizuri, ya anavaa vizuri na ana performance nzuri.
Nimemweka namba 1 huyo. Namba 2.
Namba 2 tuseme kuna msanii mmoja lakini bado nchipukizi anajitahidi sana.
Ana nyimbo gani au mkumbuki jina?
Yaani jina nishasahau na
Nyimbo yake ni ipi? Maana kwenda labda mimi nikawa namfahamu.
hata nyimbo yake sijui inaimbwaje.
Kijana mdogo mdogo tu.
Yeah, ni kijana mdogo mdogo lakini anajitahidi sana.
Sio hao akina Rapi, akina nani hao?
Sio wao. Labda tu.
Hao akina Disemba hao. Hujaona kuona performance yake ule dogo?
Bado sijaona performance yao. Performance nimejaliwa kuona ni hiyo show ndo ambayo nimehusika pale na ndo nimejaribu kuangalia kidogo.
Ana vipi kuhusiana na Mswahili mwenzetu Lolilo vipi?
Lolilo Lolilo sijui kafeli wapi ndugu yangu.
Mbona unasema Amefeli?
Sijui sababu
Mbona mimi sina taarifa kwamba amefeli?
msanii ambaye anaachilia hit baada ya hit lakini azipenyi. Unaona hata ukiangalia kwenye tutu za view za sehemu ambazo utaona kama hao watoto wa chini washamshinda sana.
Aziendi.
Unaona? Sasa sijui kueleza nikasema aje, lakini nyimbo zake ni nzuri ukijaribu tu kuzisikia kama vile unavyojua Lolilo ni msanii ambaye ana jina toka likubwa. Tena ni msanii mkongwe sana na anafanya vizuri lakini haendi.
Ai.
Unaona? Haendi. Kuna mashow mengine hadi hawampi. Unaona hata maafishi mengine tunaonaga tuko nje ya nchi lakini hatumuoni. Unaona? Sasa sijui anambania vipi. Hapo nje ataweza kuwa anajua siri ya kazi. Ni nini, ni sehemu gani ambayo anakosea sana. Lakini ni msanii ambao wanampenda sana na nje wanampenda, na nje wanampenda sana, lakini ukishasikia miziki yake sana ambao wanapiga kule nje, wanapigaga ni miziki yake ile ya zamani sana.
Ya zamani lakini mipya.
Ndio miziki ambayo inakuwaga tu ina inspire watu. Yaani katika show nyingi sana za watu wa kutoka sehemu mbalimbali wanapigaga, huwezi kukosa muziki wa Lolilo.
Okay.
Tena wa zamani, lakini wa mpya sijawahi kusikia.
E bana, mimi swali la mwisho siwezi kuenda bila sijakuuliza. Kuna mmoja wa tuseme kama modeling ambao na wenyewe ni international Big Anan, mmoja kati ya mamodo ambao wanafahamika wakiwa wanafanya kazi zao wakiwa nje. Aliwahi kuposti na kulalamikia baadhi ya waandaaji wa modeling hapa nchini kwamba wanapokuwa wanaandaa vitu vyao unakuta labda kwenye ile cover ile badala ya kuweka mamodo wa Burundi wanaweka mamodo kutoka nje. Umeona? Sijui kama hiki kitu labda uoga nyinyi mnakiona kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu hapa hapa tunabaniana si wenyewe kwa wenyewe. Badala ya kumweka Lolilo pale au mweke na Mr Champagne hapa nakwambia tulete msanii kutoka nje. Sijui unaliongeleaje.
Ya, hiyo ni kweli, lakini kuna tofautiana. Unajua mtu ambaye anaandaa show anakuwa na target yake kwanza, anajifikiria amegharamia pesa gapi, unaona. So ni lazima aweke mitego yake fulani ili asije akafeli, unaona.
Okay.
So ndio maana unaona anaweza akachukua mtu wa nje, sababu ule wa nje ni kama booster, unaona, yani kama booster ambaye analeta chachu ambayo ina uwezo wa kushawishi hata wasanii kushinda wasanii walikuwepo hapa wote, unaona. So hiyo ni idea ya biashara, sababu mtu ambaye anafanya show kuna kitu ambacho anakitegemea. So watu wa nje kuja ndani, ya labda tu ni tuseme ni biashara. Ya.
Kwa hiyo ni vizuri waendelee tu kuwakanyaga watu wa nje hapo na kula hela yetu.
Ni lazima, sababu hicho kitu kiko sehemu zote. Sio tu hapa Burundi wala wapi wala wapi, ni sehemu yote, sababu hauwezi ukaleta msanii ambao wa nje ambaye ana hit. Sababu hit yake ndio itamfanya wewe umlete hapa. Sasa na mtu kama anafanya vizuri inabidi apewe mashavu yake, sio kusema tu eti ni wa nje au ni wa wapi ni wa nini, sababu tu aisha present ni Afrika, ni mtu wa Afrika.
Okay.
Yeah, that's it.
Malizie swali la mwisho sasa. Nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafanya kazi mkiwa nje ya nchi na kuna vijana wengi hapa wana ndoto sana kufanya kazi nje ya nchi au kuvuka mipaka ya Burundi. Kipi ambacho unaweza ukawaambia, au ni siri gani ambayo ipo ambayo wewe uliifanya hadi ukafikia level ambayo uko nayo kwa sasa hivi?
Ya, naweza kusema kitu ambacho kinafanya wasanii wa Burundi hawafanyi vitu international sana ni tuseme kwamba ni management zao, unaona. Wasanii wengi hapa hawaheshimu management. Unaona, hicho ni kitu cha kwanza. Unakutana na management anaweza kapanga hivyo kageuza hivi. Unaona. So hicho ni kitu ambacho kinapoza sana na wasanii wanajipeleka wenyewe.
Okay.
Unaona. So lakini katika mziki kila mtu ana kazi yake. Unaona. So kila mtu ana kazi yake, sababu kuna sehemu hauwezi kuongea na msanii, inabidi ongee na manager.
Okay.
So na manager kama umpi respect yake, kumuonesha na sehemu zote kama huyu ndo manager na respect yake inakuwa I make sense. Unaona, wasanii wa Burundi unakutana wanapofanya show, hela inaenda kwa msanii. Unaona? Haiendi kwa manager. Hela inaenda kwa msanii. So hicho inakuwa ni kitu ambacho kinarudisha sana muziki nyuma. Unaona? Kinafanya wapenyi sana. Unaona? Ndio maana unaona hata kolabo zao nyingi zinaishia hapa hapa Rwanda. Unaona? Lakini sio kusema eti kama zile nchi za Tanzania eti zinashinda muziki sana Burundi, hapana. Lakini ukiangalia msanii wa Tanzania hata akivuma tu kidogo tayari unaona aishafunika hata wasanii wakubwa wa Burundi. Kwa hiyo lakini ukitiza kwa mtazamo wako unafika unaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Sababu promo za ule msanii na wewe una uwezo wa kuzifanya, na ule msanii sio kusema eti wanashinda wasanii wetu kuimba hapa, wasanii wetu wanaimba vizuri. Unaona? Management sasa zinakuwa na uoga
Kuwekeza hela.
kwenda maji marefu. Unaona? Sababu kutokana ni zikishaona msanii, unajua msanii kuwa na yeye sometimes anakupa uoga, hata kama ulikuwa na mipango moja mbili tatu, lakini kuna kuwa zile baadhi za maneno za nyuma. Unaona wasanii hapa wanachukua mziki kama wanatia ndani ya yale maneno yetu ya Kiswahili Swahili ndani, na inakuwa sio vizuri sana. Unaona?
Hivi hapa kuna video ambayo unaipenda zaidi kuliko zote ambazo zimetoka hivi karibuni?
Hapa
Kimavazi, kinini, namna performance ndani ya video.
video ambayo nimeona iko simple sana ni tuseme video, kuna video ambayo imejitahidi sana kimavazi ya ilikuwa
Imeshutiwa hapa hapa au ni ya nje hii?
hiyo sijui kama ikashutiwa hapa.
Ni ya msanii gani?
Hiyo ni video ya tuseme kama ya Natasha, tuseme
Ya ile ya Natasha ile akanyuma ile.
tuseme pamoja na kuna ngoma moja ya Sadbina hiyo
Hii nani Kidi, nani Kidingi nadhani.
ya na hiyo video iko sawa.
Sababu Birateba imeshutiwa hapa. Na nyingine?
Ya kuna baadhi ya mavideo wanajitahidi sana, unaona,
Ambayo imeshutiwa hapa, sababu hizo zote ambazo umezitaja zote zimeshutiwa Tanzania.
zote zimeshutiwa Tanzania.
Ya hapa ambayo imeshutiwa na director wa hapa, inaweza kuwa ni Johnny, inaweza kuwa ni vijana wetu hawa kina Landry.
Naweza kusema kuna video moja ya Drama T ambayo imejitahidi sana.
Drama T. Ina hivi karibuni au ni Kodi nadhani. Ya, ameshuti na ni Johnny Lare.
Ya Nyuma Code.
Nyuma Code ni nyimbo gani ile? Temporize ile nadhani.
Ya ile video ni ambayo video imejikaza sana.
Temporize.
Ya imejitahidi sana.
Okay.
Naweza ile imeshutiwa hapa hapa Burundi.
Ya ile imeshutiwa hapa. Eba tumalize sasa, kitu gani ambacho unakizungumza, shukrani zako, yani neno la mwisho unaweza kuambia Warundi ni nini?
Ya shukrani zangu naweza tu nikasema nilikuwa muda mrefu sana nimekuwa niko kimya sana hapa hapa Burundi. Lakini Na wafanzi wengi sana hapa na wengi bado wanasubiria vitu vingi sana, design nyingi sana kutoka kwangu, lakini kuna vitu tu ambavyo bado sija release. Lakini waendelee tu kuangalia tu media zetu, waendelee kutufuatilia polepole sababu
Na kwenye mitandao kijamii unapatikana kwa jina gani?
Ya wanafahamu tu wakishaandika Gilles Buja Boy pale mitandao yote wananipata. So unajua kuna step ambayo unafika sasa, kuna kwa yale masharti fulani na inahitajika uyafate. Sio tena ile ambaye kama zamani unafanya fanya tu vitu ambavyo vinakujia kichwani. So kuna kwa baadhi ya watu ambao unaangalia unahusika nao, watu wakubwa ambao wana uzoefu na hivyo vitu ambao unafuatilia wakubwa sasa. So bado vitu viko mezani, very soon tutaachilia kila kitu na watajua.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Ya, asante sana.
Okay. Bana, huyu alikuwa ni Buja Boy, mmoja kati ya watu ambao ni kama nilivyokuambia ni ma international stylist. Kwa hiyo ukitaka vitu vizuri, sababu mwamba ni mbunifu wa mavazi. Kuna mavazi ambayo nimekuja hapa bana kwenye ofisi yake hapa bana, nimeona vitu hatari sana. Bana, mimi tuko pamoja, mfano mtangazaji kwenye mic kama kawaida, nyuma kamera ni Jaden photograph kama kawaida.
Platform Show. Platform Show.